89 tenzi. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba walionifia. Dogo, leta ile tablet kwa ajili ya neno. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba, wala aliyenifilia kwa Kalvari. Bure bure, rehema bure na neema, sama sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Bure bure, rehema bure na neema, sama sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Kwa neno lake Bwana Mungu nilijiona mimi mwovu, nikageuka na kutubu kwa Kalvari. Bure bure, rehema bure na neema iyo sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu kwa Kalvari. Bure bure, rehema bure na neema, sama sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Kwa hiyo rehema bure, rehema bure na neema, sama sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Simame.
Tunasoma Lamentation hapa ya Yeremia, Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Amen.
Amen.
Tunasoma Torati, samahani, Kumbukumbu la Torati, Torati 23 na mstari wa 2. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Amen.
Amen.
Tunaomba. Mungu wa kweli, Yesu Kristo, jioni ya leo Baba, tumejileta mbele zako tena kwa mara nyingine Baba, tukihitaji msaada, tukihitaji uweza kutoka kwako, ukaweze kutumiliki katika maisha yetu Baba, muda wote ambao utakaokuwa hapa duniani kwa ajili ya kuweza kudhihirisha utukufu wako mbele ya ulimwengu. Maana umetuambia kwamba sisi ni ile mji ambao umewekwa na kujengwa juu ya mlima. Bwana Yesu Kristo, tusaidie tukaweza kuangaza katika dunia hii yenye giza Bwana, maisha ambayo utakayokwenda kutupatia ya neno ikaweze kuwa nuru kwa ajili ya ulimwengu Bwana. Peke yetu hatuwezi jioni ya leo, lakini Mungu wetu tunakutegemea wewe katika kila jambo. Baba Branham hakujiwezesha yeye peke, manabii na mitume wote hawakujiwezesha peke yao, isipokuwa ni wewe Baba ulikwenda kuwawezesha. Branham akaenda mbali akasema kwamba haikuwa hata vivuli vya mitume ambavyo vilikwenda kuponya wagonjwa, lakini ilikuwa imani ya wagonjwa katika mitume. Bwana, tusaidie na sisi Mungu wetu jioni ya leo Baba, tukiamini neno lako kikamilifu kama unavyokwenda kunena Baba, kitu fulani kitakwenda kutendeka kwa ajili ya maisha yetu. Asante Mungu wetu. Tazama Yeremia amenena, tazama nabii wako Musa amenena. Haya yote yalitokana na mwanadamu kuasi neno lako, ndipo ukaanza kuweka sheria mbalimbali Bwana, ili kwamba mwanadamu akaweze kurejea tena mahali ambapo wewe ulikwenda kumtoa. Jioni ya leo Baba, tunakabidhi yote mikononi mwako. Roho yako Mtakatifu akaweze Baba kutusaidia na kutuwezesha Bwana, ili kwamba tukaweze kutoka mahali hapa tukiwa tofauti na vile ambavyo Mungu wetu tumeweza kukusanyika mahali hapa. Tusaidie jioni ya leo, kibariki usomi wa neno pia na masikio yetu pamoja Bwana, na mioyo yetu ibarikiwe na wewe kwa ukaribu na kwa mbali Bwana. Kabariki walio wako na watoto wako ambao hawajaamini ujumbe, wape neema, wafungulie mlango huu Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Jioni ya leo tena nawakaribisheni na kuwasalimieni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nashukuru Mungu tena ametupa hii neema kwa ajili ya kuisikiliza tena neno la uzima, neno la Kristo, neno la wakati. Ni jambo la heri kupata hii nafasi. Bwana atusaidie sana. Tunaendelea na somo yetu ukoo wa damu, ni sehemu ya tatu, episode ya tatu. Ukoo Wa damu. Pamoja, ukoo wa damu au kwa Kifaransa hérédité. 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 La transmission du caractère du père au fils. Ndo maana ya hérédité. Ni ambukizo ya damu ya baba ikienda kwa mtoto. Pamoja, la transmission du caractère, yaani ni ambukizo ya tabia ya baba au ni ambukizo ya tabia ya damu ambayo iko ndani ya baba ikielekea mtoto wake ama ikienda kwa mtoto wake. Vile baba anavyokwenda kutoa ile damu, pia anatoa na tabia ya ile damu ambayo itakayotokea baada ya yule mtoto kuzaliwa. Pamoja, ndo maana ya hérédité. Sawa? Kwa maneno mengine, ndo mwile damu ndo mnakuwa muko ADN. ADN. Sawa, eh? ADN ndio caractère sasa ambayo iko ndani ya ile damu. Sawa, eh? Ndo uwai ambao uko ndani ya damu, kwa sababu nabii anasema ndani ya damu ndo mna uhai. La vie se trouve dans le sang. Unasikia vizuri? Wakati Yesu alipotoa damu pale, damu ilipotoka pale Kalvari, uhai wake ulitoka. Maana kulitoka mambo matatu pale. Sawa? Kwa hiyo ADN ndo lien, ndio caractère, ndio muungano sahihi, muungano thabiti ambao unaunganisha mtoto na baba. Unasikia vizuri? Na ndio maana mtoto ambaye anazaliwa katika familia, yeye akuage anajiunga na ile familia. Yeye anazaliwa katika ile familia. Unasikia vizuri? Kuko tofauti kati ya kujiunga na familia na kuzaliwa katika familia, asema nabii. Pamoja? Na ndivyo tulivyo hata katika ulimwengu wa roho. Sisi kama tukiwa Wakristo halisi, bibi harusi, hatujiungi kwenye mwili wa Kristo, hatujiungi kwenye kanisa, bali sisi tumezaliwa ndani ya kanisa lenyewe. Sisi tuko sehemu ya ule mwili wa siri wa Kristo. Unasikia vizuri? Kwa maneno mengine, mwili wa Kristo ndiye bibi harusi. Unasikia vizuri? Pamoja? Na kama sisi tuko bibi harusi, tutareflekte, tutadhihirisha maisha ambayo Kristo aliyokuwa nayo hapa duniani wakati alipokuwa na miaka 33. Pamoja? Kwa sababu Nabii alisema maisha ya uzima wa milele, la vie éternelle, c'est la vie que Jésus a vécue. Uzima wa milele ni yale maisha ambayo Yesu Kristo alikwenda kuyaishia hapa duniani. Ndio uzima wa milele. Kwa sababu yeye ndo amekuwa mfano wa kuigwa kwa nyakati zote hizi. Ukienda hata Agano la Kale, Nabii anasema Agano la Kale yote ilikuwa inaongelea habari za Yesu Kristo. Vyote vyenye unaangalia na vyenye unasoma kwenye nani? Agano la Kale, vyote vilihusu Yesu Kristo. Pamoja? Kwa hiyo ndo hii somo ambayo tuko nayo, kipengele cha tatu au sehemu ya chini ya tatu, kwa sababu tulipoenda kuona ukoo asili ya mwanadamu tuliona mambo mengi pale. Tuliona aina za miili, tukaja tukaona mambo mengi ambayo yalitokea hapa, tukaona viwango saba, mambo mengi. Tukaona mbinguni ni wapi, vyote hivyo tumeviona. Vyote vinahusu mwanadamu. Si ni kweli? Vyote vinahusu mwanadamu. Na leo hii ama siku hizi zingine zote za mwishoni mwishoni hapa tuko na somo ya nini? Ya heredite, ukoo wa damu. Tukasema kwamba Hii ukoo wa damu ni tabia ambayo unaipokea wakati unapozaliwa pale kwa hospitali ama unapozaliwa katika familia yenu, ndio hii tabia. Na kwa sababu wewe ulikuwa viunoni mwa baba yako kama vile Lawi alivyokuwa kiunoni mwa Ibrahimu. Waebrania sura ya 7 wakati uliposoma siku za nyuma ilisema kwamba naye Lawi alitoa cha kumi wakati Ibrahimu alipokwenda kumtolea Melkisedeki ile cha kumi. Ina maana matendo ambayo wewe mzazi unayokwenda kuyafanya ni matokeo, ni malipo. Tunasikia vizuri? Mwache distraction. Ni malipo, ni matokeo ya yale ambayo baba yako alikwenda kuyafanya. Tunasikia vizuri? We, kaa vizuri mbi. Huko mwako eh? Tuko pamoja? Kwa hiyo Melkisedeki wakati alipopewa ile cha kumi na Ibrahimu, tayari Lawi naye alitoa cha kumi. Tuko pamoja? Kwa hiyo matendo ambayo unadhihirisha hapa itadhihirika wakati watoto wako watakapozaliwa, hata kama utakuwa umeshakufa. Yale yale ambayo yaishi hapa yataenda kwa watoto wako na kizazi na kizazi ambacho kitakuja baadaye. Na ndio maana Yeremia alilalamika mbele za Mungu, sisi ambao hatukuishi pamoja na wababu na wababu basho olocha twende muhiyo sanse ya hivi nozaye wababu wana mababu kule hatukuishi pamoja nao. Wewe uliwaonaka? Uliona babu mza babu yako?
Mm.
Ulimwonaka?
Mm.
Hakuna. Yeremia naye akawa anajiuliza, sasa baba zetu, ile baba zetu sio kwamba ni baba na mama, yaani ni ukoo, basholo cha betu, mababu na mababu zetu walifanya maovu mengi, na dhambi ambazo walizokwenda kuzifanya wakati wakiwa hapa hai zinatuambukiza na sisi watoto. Tunasikia vizuri?
Mm.
Yeremia lamentation, maombolezo, analia. Kwa nini? Branham akatuambia dhambi ambayo Adamu na Hawa aliifanya haituhusu sisi. Si ni kweli? Si ndio alisema hapo?
Amen.
Je, utatubu kwa sababu Adamu na Hawa walianguka mshamba la Eden? Nabii alikataa. Alisema au huwezi kutubu ama kusahisha yale Adamu alikwenda kuyafanya mshamba la Eden, kwa sababu sio wewe uliokwenda kufanya hii hivi. Swali inakuja sasa, kama sio sisi ambao tulikwenda kuvifanya vile vya Adamu na Hawa, kwa nini na sisi tunakufa? Unasikia vizuri?
Amen.
Sio jambo la kujiuliza hivi.
Mm.
Sasa kweli kama sisi hatukufanya ile kosa ya Adamu na Hawa, sasa kwa nini na sisi tunakufa? Kwa nini laana ambayo walipewa ije kwetu sisi na wakati hatukuwepo, hatukufanya ile dhambi? Unasikia vizuri?
Amen.
Iko mulinye, iko mudamu. Unasikia vizuri?
Mm.
Pamoja?
Amen.
Yaani yale matendo ambayo aliyafanya mshamba la Edeni ilisababisha jamii yote iingie katika dhambi, na watoto wake wote ambao waliozaliwa wote waliingia katika dhambi. Hata Abeli mwenyewe ambaye Mungu alikubali sadaka yake alizaliwa katika dhambi, si ni kweli?
Mm.
Si baada ya baba na mama yake kudanganywa, si ndio wakaanguka? Sio kweli?
Mm.
Sawa, tuko pamoja,
Amen. Amen.
tuko pamoja.
Amen.
Hii karatasi yangu kama waliweka wapi hawa sijui. Ilikuwa aya ya nabii ambayo ilikuwa nataka nisome, ambayo ingetusaidia hapo, sijui kama nitaiona. Ndio maana wawe makini na kugusagusa hivi wakati wanapopeleka kule. Wako wanaenda weka ovyo ovyo, wanaviweka ovyo ovyo. Tulienda kuona hapa kwa mrejesho tu kidogo ambayo tuliona jana juzi wakati wa Smirna, kanisa la Smirna 87 hadi 88, nabii alituambia hapo, alisema kwamba sasa kanisa dogo njoo washe fenpa. Sasa kanisa, sasa jina la kanisa linahusishwa na asili ya tabia yake. Mlijua Smirna linamaanisha uchungu? Nanyi mnaona kila moja ya kanisa sasa ni jina la kanisa lililo na uhusiano na tabia ya kanisa hilo. Ningeweza kusema jambo fulani, hapa, lakini afadhali nisiliseme, maana ni mngenielewa vibaya. Mnaona? Tuliyaona hayo. Nabii alituambia kuhusu nyakati saba za kanisa. Narudilia kidogo tu hapa tupate kamrejesho. 4, 5, 6, 7. Tuko pamoja?
Amen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ufunuo sura ya kwanza hadi ya 3 ambayo inahusu makanisa saba. Sawa?
Amen.
Nabii anasema hivi, kila kanisa ambayo uliiona hapa kuanzia Efeso hadi Laodikia, kila kanisa ilikuwa inadhihirisha tabia ya jina lake kwa wakati wake binafsi. Efeso, unaposikia neno Efeso ina maana yake, na kwa sababu ile maana ile Efeso ikachukua karaktere, ikachukua tabia ya watu ambao waliishi kipindi cha Efeso. Unasikia vizuri?
Amen.
Hadi leo tuko Laodikia, ambapo Laodikia kama nabii anavyokwenda kutuambia ni haki sawa kwa watu wote. Gender balance ndio tulienda kusoma, tulienda kusema hivyo. Kwa hiyo kila kanisa hapa ilikuwa inadhihirisha tabia ya jina lake kwa wakati wake, na ndio maana kila kanisa ilikuwa inaambiliwa onyo: nina neno juu yako kwa sababu umekubali mafundisho ya Balaamu hivi na hivi ya Yezebeli, na wewe ni kipofu, 1, 2, 3, umesahau upendo wako wa kwanza. Nasikia vizuri?
Amen.
Na kanisa ambayo ilikuwa duni sana na yenye upagani sana ilikuwa ni kanisa la Laodikia, kanisa la saba la mwisho. Ndio kanisa ambalo limekwenda kuchanganyikiwa likawa vuguvugu. Uvuguvugu kwa sababu gani? Lenyewe kuliko kuwa na Kristo ndani, lilienda kumfukuza Kristo nje. Ndipo Yesu akasema, mais voici je me tiens à la porte, quiconque ouvrira sa porte, j'entrerai. Na sasa nasimama mlangoni, kila atakayefungua mlango hii niingie, nitaingia.
Unasikia vizuri?
Amen.
Hizi zote kuanzia Efeso hadi Philadelphia, Kristo alikuwa ndani ya kanisa, lakini kufika Laodikia kanisa likafukuza nani? Kristo. Na Kristo ni nani? Ni neno. Tunasikia vizuri? Leo makanisa kuliko kumkumbatia Kristo, kuliko kulikaribisha neno liongoze kanisa, leo ni maitikadi ya imani ndio inatawala kanisani. Neno linapelekwa pembeni, neno linatupwa nje. Ndio maana ya Laodikia kwamba limemtupa Yesu Kristo nje. Nina neno juu yako. Na kwa sababu walikwenda kufukuza lile neno, wakawa vuguvugu, hawako joto wala hawako baridi. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndio nabii anavyosema. Kila kanisa ambalo umeliona kuanzia Ufunuo sura ya kwanza hadi sura ya 3 ni makanisa, na hayo makanisa, kila kanisa ilidhihirisha tabia yake. Nanyi mnaona kila moja ya kanisa sasa ni jina la kanisa lililo na uhusiano na tabia ya kanisa hilo. Ningeweza kusema jambo fulani hapa, lakini afadhali nisiliseme, maana mngenielewa vibaya. Naona jina lako linao pia. Anatoka kwa kanisa, anakuja sasa kwa mtu binafsi, kwa mtu wa kawaida, kwamba hata jina ulilo nalo lina tabia. Na ndio maana Biblia ituambia tusiwape watoto wetu n'importe quel nom, tusiwape watoto wetu jina yoyote ile ambao haina maana ya neno. Unasikia vizuri?
Amen.
Hata kama ni rafiki yako ambaye alikusaidia katika maisha yako na nini, unasikia vizuri? Kama na jina ambalo haiko neno, usiweke mtoto wako. Unasikia?
Amen.
Maana jina ni karaktere ya mtu. Jina ni tabia ya mtu. Radenta kuchapa. Vaa vizuri. Nabii anasema jina lako pia lina huo ushawishi, lina hiyo tabia. Sawa?
Amen.
Nabii anasema uende usijue hilo, bali linao. Lo, naam. Unasema sasa hiyo ni elimu ya tarakimu. La, sio. Wakati Yakobo alipozaliwa walimuita Yakobo, ambalo maana yake ni mtwaa mahali pa mwingine. Lakini alipopigana mwereka na malaika, Mungu alibadilisha jina lake likawa Israeli, mtawala. Hiyo ni kweli? Sauli alikuwa Sauli wa Tarso, mtu katili. Nasikia Paulo huko.
Amen.
Lakini alipoondolewa jina la Sauli akapewa Paulo. Sawa?
Amen.
Lakini alipomjia Yesu aliitwa Paulo. Jina la Simoni lilikuwa Simoni, bali alipomjia Yesu aliitwa Petro, jiwe dogo. Sawa?
Amen.
Lo, naam Bwana. Nini? Jina lako linahusika na kile ulicho, lina ushawishi juu ya tabia yako. Nasikia nabii?
Amen.
Jina lako linahusika na kile ulicho, lina ushawishi juu ya tabia yako. Yaani jina unalopewa na wazazi tayari linadhihirisha kile ulicho. Na ndo maana wakati Isaka alipompa mtoto jina lake Yakobo, lile jina likaendana na tabia yake ya udanganyifu na kuchukua mamlaka ambayo sio ya kwake. Wasikia vizuri? Wakati baba yake na mama yake ya Paulo walipomzaa wakampa neno Sauli, akawa mtu katili. Wasikia vizuri? Sawa sawa na Sauli wa Agano la Kale, naye alikuwa mtu katili. Waisraeli walipokuwa katika hali ya kuiga mataifa ya kipagani, walipoona wanatawaliwa na watu, wanakuwa na wafalme, Israeli ikakopi kule, wakasema sie tumechoka na kutawaliwa na manabii, na sisi tunataka Mungu atupe mfalme mwenye atatuongoza.
Mungu akawapa mfalme Sauli, mfalme katili mwenye tabia mbaya, retrograde. Unasikia vizuri?
Amen.
Hadi akafikia kwenda kubafumu, akaenda kwa ule mchawi wa Endori ambaye wakati Samuel alipokuwa ashakufa akaenda fanya mevocation kule, Samuel akakuya. Unasikia vizuri? Mambo alikuwa yashakuwa vibaya, Israeli inaelekea kushindwa. Mungu akainua Daudi sehemu fulani. Unasikia vizuri?
Amen.
Sauli alipoona hivyo, aka kakijana kanaweza niua, akaanza mtafuta kumuua nani? Daudi. Unasikia vizuri?
Amen.
Siku moja Sauli analala tu kule porini, kama ilikuwa porini, kama ni wapi, akatuma wanajeshi wake. Sawa?
Amen.
Wakaenda kata tu kipande ya kanzu, wakampelekea Daudi. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wa Mungu mtakatifu, mpakwa mafuta wa Mungu, ningekuwa na haja ya kukuua leo hivi ungekuwa maiti, kwa sababu nilifika mahali ambapo ulikuwepo na hawakujua, na ningefanya chochote ambacho ningetaka. Hebu angalia kwenye upinde wa kanzu yako, nimekata nguo yako. Laiti ningekuwa na hali ya kutaka kukuua, ningekuwa hapo hapo kuja kuangalia hivi kwenye kanzu kule ibatu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wamechana. Lakini siwezi nikafanya hivi kwa sababu wewe ni mpakwa mafuta wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Pamoja?
Amen.
Branham akafasiria kwamba, sawa?
Amen.
Ile andiko akafasiria kwamba Daudi hakutaka kukata kanisa ya Sauli.
Ya Sauli.
Pamoja?
Amen.
Nabii anasema Daudi hakutaka kudivize kanisa ya watu. Na ndo maana fulani kama ndo akingali kiongozi kanisani, hata kama wewe uko wa kiroho kumzidi, umsipigane. Ndo pepo ambazo zinatawala kanisa za ujumbe leo. Unaona, kwa sababu mtu yuko na ka connaissance kaneno, amesoma. Sasa yule labda hakusoma, hana ma PhD, wewe unakuja kanisani kwake unaanza vuruga kanisa na kushawishi waamini, utaenda kuzimu. Ni pepo ya kuzimu ya kugawa wandugu. Unasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana huduma ama cheo akikwagi kinaama. Unasikia vizuri?
Amen.
Akikwagi kinaama. Eti kwa sababu Afrika ulikuwa pastor na ukifika Marekani unakuwa pastor. C'est faux. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa?
Amen.
Na ndio maana wengi wanakimbia kuchuchumaa na kunyenyekea mbele ya neno. Sawa? Mie nakwambia hapa Syracuse, kama kungalikuwa neno, kanisa ambalo linasimamia neno hapo, na mie ningekaa chini. Nafikiri ndio mara ya pili tena nasema hili jambo. Ningekaa chini kama kungalikuwa kanisa ambalo linashikilia neno, ambalo lina tabia ya neno hapa Syracuse. Tunasikia vizuri? Lakini hakuna. Sawa?
Amen.
Na Biblia anasema uchague kanisa ambalo lina plein évangile, ambalo linahubiri kanisa inahubiri injili kamili. Branham alituambia aje ile siku hapa tulikuwa na ibada hapa ya usiku. Unakumbuka?
Mkesha.
Hapa. Siku watu ile siku ya ibada hapa ya usiku. Nabii alituambiaga aje? Unakuta watu unawaonyesha neno la Mungu, kanisa unawaambia neno la Mungu hivi 1 2 3. Wanakataa. Nabii alisema ukae pale, toka. Alisema akachukua andiko ya Mathayo sura ya 7. Usitupe lulu mbele ya nini? Ya nguru.
Nguruwe.
Yaani wale ni nguruwe wa ndugu ambao wanakataa neno la Mungu, kiwaonyesha neno la Mungu na wanalikataa. Wao ni nguruwe, asema nabii. Pamoja? Ngoja nisome.
Ngoja nisome hapa. Tuko pamoja?
Amen.
Yes. Ona tena tunaanza enda kwingine hapa. Ni kwenye maswali na majibu ya Msekanefu. Ngoja niangalie nitaielewa tu. Ya Msekanefu, maswali na majibu ya Msekanefu. Uko na sahau sahau haraka eh?
Sisahau nikumbuka.
Au kusahau mbona kwa kuuliza.
Nakumbuka.
Hii neno ambayo inatolewa hii, unapolisikia shikilia, kwa sababu hata mimi naweza nikasahau, wewe ukanikumbusha. Unaona? Na wewe ukanikumbusha. Tulisomaga neno fulani hivi, aya fulani na hivi na vile. C'est la parole. Ni kwenye swali ya 77 na swali tena ya 78. Sawa?
Amen.
Walimuuliza nabii hivi. Tunaingia kuvingine, hakuna shida. Ndio gisi Mungu anataka hivi. Tarehe 28 mwezi wa 6 59 ilihubiriwa jioni, maswali na majibu. Swali ya 77. 70
Na 7.
Na 88. Branham huyu. Sawa?
Amen.
Sasa swali linalofuata ni kweli hujaokolewa isipokuwa umempokea Roho Mtakatifu? Nasikia swali?
Mm.
Sawa?
Amen.
Eh?
Amen.
Ngoja hivi. Tunaacha hivi. Hapa niliandika makosa. Ni swali ya 76 na 77. Ndio mambo yanaendana hivi. Ni kwenye 76. Nataka nisome hii hapa. Swali ya 76. Nyewe mtulie mwewe. Mnatafuta nini? Mnataka kuvuruga ibada hivi. Najua mambo ya Mungu hayapendagi pendagi kelele. Yaani unaweza fikiria kama hivi hapa ni miza tu tunafaa michezo hapa hivi. No. Mimi nakwambia jambo fulani lilie huku tutashituka sisi wote hapa. Sio kweli? Hatutashituka. Yeye gisa alikuwa na vuruga vuruga kula uko inaishtua vile. Na ndo kutoka muroho vile. Yaani siku ya leo, siku zetu za ibada tunapokuwa hapa kwenye ibada. Yaani ni siku ambayo ziko haya masaa kama ni mawili ambayo tunayachukua. Ni masaa ambayo yako tofauti na masaa mengine ambayo tunaweza tukaanza hizi saa na kufika hata usiku. Si tunatembeaga tembeaga hapa. Lakini inapokuwa wakati wa Mungu hivi, kila kitu kinapaswa kiwe en ordre. Kuheshimu roho wa Mungu. Wewe unaweza fikiria eti ni miza hapa hivi tunafanya miza. Alisema wawili watatu tu wakikusanyika mjina langu niko pale basi. No, gisi tulifunzwa funzwa zamani tulifikiria kwamba kanisa ni hadi kwa watu 200, 500, tuwe wengi, wengine wanatoka ngambo na ngambo ndio tunakuwa kanisa. Hapana. Tutoke hiyo mafundisho ya zamani ya bongo na kuwa na huduma ya Mungu, sio kwamba tuwe na watu 200. Unaingia mkanisa kila mtu anajaa kule, badada wanajaa hivi na watoto wanajaa na bafrere bako kule na nje huko magari inajaa kule. Eti kwamba ndio uko na huduma eti uko na Mungu. Hapana, hiyo yote hakuna. Haiko ishara. Unasikia vizuri?
Amen.
Kati ya Yesu na Mafarisayo waliokuwa na waamini wengi walikuwa ni wanani?
Farisayo.
Yesu alikuwa na wangapi? 82.
Na mbili.
Na wengine wakamkimbia akabakia na 12. Mungu mwenyewe mwenye iko na mbingu yote, mwenye aliumba mbingu na nchi na wale wote wanadamu ambao wako pale, alikuwa na 12. 10 ya kuhesabiliwa. Paulo, Branham anasema Paulo alikuwa na waamini 12. Ndio kanisa yake Paulo. Tunasikia vizuri? Branham huyu 300, 300 personnes mu Jeffersonville Branham Tabernacle, ndo anasema nabii mkuu kuliko manabii wote kuanzia Enoke hadi leo. Hakuna nabii mwenye alitumikishwa na Mungu na mwenye alijua siri za Mungu kuzidi Branham, lakini alikuwa na waamini 300, karibia 300. Do ya gerizo, eh? Karama ya uponyaji, sijui nikwambie aje, sijui nitakwambia aje. Wakati alifika Durban, Afrika Kusini kule, ati maelfu alibatizaga 30,000 kwa siku hii, zaidi ya Petro. Petro alibatiza wangapi? 3,000.
3,000.
Matendo ya Mitume sura ya 2. Yeye siku moja 30,000, lakini kwa asamblea yake lokale ya nyumbani watu 300.
30.
Unaona vya Mungu? Sawa?
Amen.
Tuko nasikia. Ukiangalia mzee Baruti alikuwa na karama ya uponyaji. Unasikia vizuri?
Amen.
Anakuombea na pepo inaondoka. Lakini mwansamble yake alikuwa na vipofu. Banaikala mbako mkanisa hivi. Hadi giza alikufa wanabakia bako vipofu hadi leo. Mtu anapreshe kule kuko watu wakuonyesha onyesha vidole hivi. Munyumba kanisa la mahali muko pastor ambaye iko na don ya guérison divine miracle, lakini kipofu anabakia mu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko tunaelewa.
Amen.
Hata mambo ya Mungu miaka yote hii yenye Mungu alimtumikisha mukanisa yake, bipofu binabakia hivi na viziwi banabakia ni bana wahubiria tu kuvidole hivi tu. Hautajiuliza maswali kwa nini ule wa Mungu amponyi? Eh?
Amen.
Dieu est souverain, souverain. Mungu ni mwenye mamlaka, anafanyaga kila anachokitaka.
Tak.
Kama atakupa waamini 200 ni kutaka yake, kama atakupatia wawili ni kutaka ya.
Ya.
Na ndio maana Branham akasema kwamba mimi sijawahi kujihusisha na kuwaza sana kuwa na idadi ya watu wengi kanisani. Sijawahi kuwa na hayo mawazo na inisumbuage hata siku moja. Branham ndo alisema. Tunasikia vizuri? Yesu mwenyewe 12 na mwingine alikuwa demo 11. Na kwa sababu mbinguni kulikuwa 12 ambayo ni adoration, wakati Yuda alipotoka kukabakia 11, namba ambayo haiko ya Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ikabidi waongeze mwingine pale, Paulo ndo akaingia pale, wakawa 12. Kanisa likachagua Matias. Branham anasema Matias hakukuwa na chochote isipokuwa ni masomo tu, bakamtoa toka. Mungu akasema simtaki huyu, sitaki basomi basomi. Na Paulo naye alikuwa ni msomi.
Msomi.
Mungu aliangalia ndani ya Matias hakuna chochote, hata saidia kitu mkanisa, toka. Akaweka Sauli pale, katili. Branham alimuita katili,
Katili.
katili ya?
Amen.
Mungu anaita watu wabaya na watransforme, anawapa roho wake na wanakuwa watumishi wake. Le plus grand miracle. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo usitetemeke. Hii neno ambako nasikia hapo mkizarau na basi, usifikirie kutakuja neno zaidi ya hili. Hakuna mwenye ataleta neno hapa Syracuse zaidi ya hii venye Branham anasema hapa. Hakuna mtu hata huyu. Labda afikiria kwamba tutakuwa Wakristo sasa tukishakuwa na kanisa kubwa tutoke hapa twende tufanye yetu kama wengine kisha wanafanya, ndio tutakuwa na waamini. Hakuna. Marekani, kama unajua roho ya Marekani ni she.
Chini.
Ushasikia humu depo fika hapo, ushasikia kuko wenye anafanya injili hapa?
Hakuna.
Hakuna makanisa mengi hapa Syracuse.
Yapo.
Ushasikia wangapi wanafanya injili hapa? Ba incredile Marekani, dunia nzima. Ukitaka kujua kwa kuwa wapagani wengi ni Marekani. Tena wajuaji.
Waji.
Wajuaji lakini hawajui Mungu. Asema nabii. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ushasikia hapa? Leo tuko na miaka 3 leo hapa. Tumeshaeneza miaka 3. Syracuse. Ushasikia hapa eti hapo nyuma kuna mkutano wa injili? Ushasikia? Ah, kuna wapasteri hapa?
Wapo.
Na madhehebu na wengine wenu hawako hapa.
Ulisikia mwenye alitoka nje akafanya injili? Wewe unafikiri ni mchezo Marekani eh? Niulize mie mambo ya Marekani, ulimwengu wa roho, nitakwambia Frère Branham jinsi anavyosema. Nitakwambia vizuri Branham anavyosema. Kwa hiyo tunapokuwa hapa tuhakikishe mawazo yetu na kila kitu kielekee kwenye neno. Hakuna neno lingine zaidi ya ile yenye uko nasikia hapa. Hakuna. Yeah. Sawa? Na ndio maana msio mwazunisha ulizia Roho Mtakatifu. Tunatulia hapa kama nabii anavyosema, tuna kidogo ile ambayo Mungu anatupatia tunakula hiyo hiyo, Mungu anatusaidia, tunasonga mbele. Mungu mwenyewe ndo anajua mengine ya baadaye. Si hatujue, tunafanya yale ambayo kwanza yeye anatupatia kwanza. Kama ikingali ni exercise tunakubali, ni vile yeye anavyotaka, hatujui vingine. Tunasikia Branham watu 300 mu Branham Tabernacle, huduma ya Branham 300. Paulo 12 ndo anasema nabii. Ukisoma kuchagua upande wa Yesu ya mswasante swasante ama swasande 12 alikuwa anaacha mtu huyu mmoja, anakuta wanakuwa wengi. Branham anasema ni 12. Ndo we angalia huduma ya Paulo, msomi, alafu tena Mungu akamsaidia neema, akampa neema, akawa Mkristo tena mhubiri, yani machachari, nguvu za Mungu alikuwa nazo, kila kitu. Anawaamini 12,
Ndiyo.
12. Yesu mwenyewe
Moja.
11 wa kweli. Baadaye Petro nani Paulo akaja 12. Sawa? Swali walimuuliza nabii hivi. Ndoko nilikuwa nataka nimaanishe 76. Swali sasa, swali la pili lililo juu ni ndugu Billy, je, Bwana anaweza kunitumia kutenda kazi inayofaa katika kusanyiko lisiloamini karama za Roho? Lisiloamini karama za Roho?
Roho.
Mimi ndugu Branham, mie niko mhudumu ama niko na karama ya Roho. Je, Mungu anaweza akanitumikisha mkanisa ambayo haiamini karama za Roho? Kuhubiri iko karama za Roho.
Kara.
Hakuna bafrere wenye wanakataa watu wasihubiri hapa.
Kuku.
Hawako. Wale ambao wanatoka mkanisa wanaenda jiwekea kanda kunyumba, wanakataa mhubiri asisimame hapa. Branham anasema nini? Wanamuuliza swali.
So.
Tunaelewa swali? Ndugu Billy, je, Bwana anaweza kunitumia kutenda kazi inayofaa katika kusanyiko lisiloamini karama za Roho? Mungu, je, Mungu anaweza akanitumikisha mkanisa ambayo haiamini karama za Roho? Unasikia? Tuko pamoja?
Amen.
Bale bafrere ambao si wanasema na wenyewe ni kanisa ambao wanaweka kunyumba. Sasa ujikuta na wewe uko pale ama uko kwenye kanisa fulani ambayo haiamini. Natoa tu mie sitaenda kushoto moja kwa moja muhubiri, mie kusimama hapa kuhubiri. Kwa sababu anasema leo bahubiri wasihubiri, wawekee watu kanda.
Asa.
Hiyo kwanza hata Branham hajawahi kusema eti mhubiri asiseme ama asihubiri eti waweke kanda. Hakuna citation ya ushaga isoma. Na wapatia défi frère yoyote ambaye atakayesikia haya mahubiri alete andiko ambaye anasema Branham kwamba anasema mhubiri asisimame hapa na aweke kanda tu hapa kama itaonekana. Hawabisemi? Washawasomeana nabii, washawasomea nabii hapa eti Branham jumbe fulani ya mwaka fulani Branham alisema mhubiri asisimame hapa. Kama ni hivi na yeye Branham asisimame hapa, iko shetani. Tuwasikia vizuri? Na si yeye tu, tunaenda hata kwa Yesu, na yeye ni shetani.
Tano.
Hakukuwa mhubiri Yesu?
Hakuwa.
Hakukuwa.
Ali.
Petro tubavute. Hii Biblia inaingiliwa na wanani wenye wanaandika humu, wanasema humu Musa hakukuwa mhubiri.
Mhubiri.
Isaya.
Mhubiri.
Hii Biblia inafungwa na wanani? Na wahubiri?
Wahubiri.
Hawako wahubiri.
Wahubiri.
Yesu ukisoma Luka sura ya 4.
Yesu alipoingia hekaluni wakampa chuo ya nabii Isaya.
Alihubiri.
Hakuhubiri maandiko ya Isaya.
Alihubiri.
Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenipaka mafuta. Na ile ilikuwa inatimizwa Isaya 61. Ngoja nikusomee hapa. Isaya 61. Sikia huku asikudanganye. Danganye watu vya bongo bongo. Sikia Isaya 61 mstari wa kwanza inavyosema. Sawa? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu. Si Isaya huyo? Je, Yesu akunukuu haya?
Alinukuu.
Akunukuu Yesu?
Alinukuu.
Roho wa Mungu iko juu ya Mwekalo.
Juu yangu.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Akamali.
Akamali.
Hii ya pili sasa inakuwa kwa ajili ya wakati wa mwisho, asema nabii. Tunasikia vizuri?
Amen.
Twende Luka 4:14. Kitabu cha Luka 4:14. Tunasikia vizuri?
Amen.
14 inasema hivi. Luka 4 na mstari wa 14 inasema hivi. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Alikuwa anafundisha kwenye masinagogi
Masinagogi Wayahudi.
ya Wayahudi, sio kuhubiri. Kufundisha ni aje? Sio kuhubiri.
Amen.
Alikuwa akifundisha kwenye masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Unasikia huko?
Amen.
Branham alitukuzwa. Branham alitukuzwa. Lakini Yesu alitukuzwa
Alitukuzwa.
kwa sababu alikuwa ni Mungu. Sawa?
Amen.
Akitukuzwa na watu wote, akaenda Nazareti, si ndio kwenye alizaliwa? Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Unasikia?
Amen.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Huko nasikia vizuri?
Amen.
Sina sio ndio tunafanya hapa. Tunatafuta mahali ambapo Branham alisema.
Alisema.
Kwa nini hakuacha chuo na aanze sema yenyewe? Tunasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja?
Mm.
Eh?
Amen.
Inaeleweka?
Amen.
Yesu. Tunasikia vizuri lakini.
Amen.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Nasikia kwa yale tafuta, eh? Kutimiza, anaenda kujitimizia tena ile andiko. Isaya alinena, hakusema kama atakuwa ni nani, lakini ikatimia kwa Yesu. Tunasikia?
Amen.
Akasema, anaandika palipoandikwa, Roho wa Bwana juu yangu, Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Amen.
Amen.
Maandiko inasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Unasikia huko?
Amen.
Bali kubali. Unasikia?
Amen.
Akawaambia hivi, leo maandiko haya yametimia juu yangu. Yaani yale ambayo mlikuwa mnasoma miaka yote kabla sijaja kuhusu Isaya yalikuwa yanaongelewa kuhusu mi na mie ndio hiyo andiko. Alihubiri? Alifanya nini?
Alihubiri.
Hakuhubiri.
Alihubiri.
Swali wanamuuliza Branham, Branham, mimi niko na karama ya kiroho. Je, Mungu anaweza akanitumikisha mukanisa ambayo haiamini karama za roho? Eh? Na tunaona kuhubiri ni karama ya roho.
Ya roho.
Batu wataenda kuzimu na neno liko. Ndio maana Branham akwambia watu wataenda kuzimu na wanaabudu Yesu. Les gens adorent Satan sans le savoir. Unasikia? Kwa sababu gani? Wanaabudu shetani wakifikiria wanaabudu Yesu. Kwa sababu gani? Wametengeneza Yesu kuwa credo, kuwa mfumo na mafundisho ya imani ya masharti. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hawaambii watu usahihi wa neno la kweli la Mungu. Branham anasema chagua kanisa ambalo liko na plein evangile, kanisa ambalo linaamini na kuhubiri injili yote. Yote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndugu Billy, je, Bwana anaweza kunitumia kutenda kazi inayofaa katika kusanyiko lisiloamini karama za Roho? Mungu anaweza nitumikisha? Sikia nabii. Aya 38. Hakuna jina kwalo. Huyu mtu ambaye aliandika kuandika jina. Hakuna jina kwalo, lakini mtu huyu ataka kujua kama Bwana aweza kumtumia kutenda kazi pamoja nao, kwa kuwa wametawazwa katika kusanyiko zisizoamini karama za kiroho. Nabii anasema nashuku hilo sana. Nashuku hilo sana.
Sana.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Alikuwa huyu frere huyu alikuwa mkanisa ambalo walimwekea mikono kwa ajili ya association ya huduma. Tunasikia vizuri? Kama vile Branham alikuwa anawekea wahudumu wengine mikono ili kwamba waendelee kufanya kazi ya Mungu. Sasa yeye aliwekewa mikono tena mkanisa ambayo haiamini karama za kiroho. Anauliza Branham, eske Mungu anaweza akanitumikisha kwenye hiyo kanisa ambalo aliamini karama za kiroho? Branham anasema nashuku, je doute fort. Nashuku jambo hii. Unalala? Kwa unalala jua nini? Nabii anasema nashuku hilo sana. Nabii anaendelea 39. Na ninashuku sana rafiki mpendwa. Sikia, ninashuku sana rafiki mpendwa kuwa Bwana angefanya kazi kikamilifu kwako. Nasikia huko? Mungu aweza akakutumikisha mkanisa yenye haiamini nini? Karama za bafrere bote, kanisa zote za ujumbe ambazo zinakataa wahubiri kusimama hapo, Mungu haiko pamoja nao. Utasikia Branham hapo. Ile forte declaration eh. Unasikia vizuri? Waebrania 10 lisema yeyote ambaye alikuwa anagairi na kuvunja amri ya Musa, huyo alikuwa anakatiliwa mbali. Na mwenye atakataa sheria za Branham na kuzikanyaga, Mungu anamvuta. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunanukuu Branham hapa. Nabii anasema ninashuku sana rafiki mpendwa Kuwa Bwana angefanya kazi kikamilifu kwako. Unasikia vizuri? Hawafanyi kazi kikamilifu. Hawafanyi kazi kikamilifu. Ukikuta kusanyiko ambayo inakataa mhubiri kuhubiri hapa, eti sie ni wakanda tu, ni pepo hiyo kanisa, ni nguruwe. Tasikia Branham haiko mie, tunanukuu Branham. Unasikia?
Amen.
Mimi nakwambia niko na ninashuku sana rafiki mpendwa kuwa Bwana angefanya kazi kikamilifu kwako. Sikia, kwa sababu wewe umeunganika na wasioamini, wasio baincredule.
Amen.
Uko mkanisa ya baincredule wenye waamini neno la Mungu na wanajiita wana ujuu, lakini wanakataa karama za Roho. Wao ni wasioamini, wapaga, kuanzia pastere na muamini wa mwisho, wote ni wapaga.
Amen.
Bafrere bote wenye wanakataa mhubiri asipande hapo, wote ni wapaga. Haiko mi Branham. Tunasikia?
Amen.
Ni wapaga,
Wapagani.
ni wapagani. Nabii anasema nashuku, nina mashaka kwamba Mungu anaweza akakutumikisha kikamilifu kwenye hiyo kanisa ambayo haiamini karama za kiroho. Tunasikia vizuri? Wewe unakataa mhubiri hapa, eske mtanena kwa lugha? Wewe unakataa kwanza mhubiri hapa awahubirie neno, mtanena kwa lugha? Mtatabiri? Niambie, washaka tabiri? Hawa benu wa makanda huko mwasha tabiri? Watatabiri namna gani na wakati hawana mtu wa kuwafunza neno? Tunasikia vizuri?
Amen.
Nilisikia mpagani mwingine iko naandika Facebook, frere paye, iko naandika kule eti kwamba kama unaona wahubiri leo wanafuruga vuruga makanisa na nini na nini, ni kwa sababu walikataa kumsikiliza mjumbe. Ndio nabii alikwambia. Confusion inakuja tu kwa kuhubiri. Sasa wao ambao wanaenda kujiweka manyumba, haiko confusion, ni pepo. Nilimwambia c'est faux. C'est faux. Païen. Tunasikia vizuri?
Amen.
Baingra. Watu wasio na shukrani. Aisha fundishwa neno na anakuwa na masikio inapanda hivi sasa pongo hivi. Anakuwa hata bafre moto wapashi tena kusimama pale wako na changanya changanya watu. Pepo. Mjinga wewe wa kiroho. Branham anasema, nitaisoma leo, Les oints du temps de la fin. Branham anasema ukiona mtu mwenye anachafua neno na anaipindisha pindisha, iko imbecile. Branham ndo anasema un imbécile. Nafikiri kwa macitation mengi sipendaki kuyasoma hapa. Ndo Branham anavyosema, mwenye anatoroke neno, c'est un imbécile spirituel. Les oints du temps de la fin, Branham anasema hivi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Basi wadanganye mtu yeyote, ndo Paulo alivyosema, mtu yeyote asiwadanganye, que personne ne vous séduise.
Siwadanganye.
Basi wadanganye.
Amen.
Frère, tunaweka kanda, sio tunaweka kanda frère. Mimi naongelea na ulimwengu wote mzima wa kanda wote. Ni pepo, ni ba incrédule. Frère Branham. Ninashuku sana rafiki mpendwa kuwa Bwana angefanya kazi kikamilifu kwako, kwa sababu wewe umeunganika na wasioamini. Unasikia huko eh?
Amen.
Na Biblia ilisema, Biblia ilisema, na Biblia ilisema msijifunge nira na wasioamini.
Nisema.
Toka mwiyo kanisa, hata kama ni ya bafrere banaweka na mapicha ya Branham huko ya Baniwe na ba Hoffman. Toka mwiyo kanisa, ni ba incrédule hapo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kanisa yoyote ambayo iko na kataa karama za kiroho, na karama za kiroho tuko na Waefeso 4 Sawa?
Mm.
Na 1 Corinthiens 12. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na nabii akasema kwamba Waefeso chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu ndio wanakontrole hizi karama za Wakorinto wa kwanza 12. Sio kweli?
Amen.
Wao ndo wanaalinye, wanaiweka kanisa mwalinyema hivi ya neno kupitia karama. Tunasikia vizuri? Wanasahihisha, ndo Branham anavyosema, wanasahihisha hizo karama ili kwamba shetani asijiglisse mule, parce que le diable est très sournois.
Mm.
Le diable est très sournois. Shetani ni mjanja sana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham anasema na je vous conjure, na wasii ndugu zangu, ukipata ufunuo wa kigeni au jambo fulani ambalo si la kawaida ambalo naliita ni ufunuo, lipime kwenye neno na utake ushauri kwa mchungaji wako. Consultez votre pasteur parce qu'il est votre berger. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ukipata ufunuo wa neno, mwambie mchungaji wako, mchungaji, ona kitu ambacho nimekiona. Nabii anasemaje? Mbona sikielewi, hii inakuaje? Kwa sababu yeye ni mchungaji, atajua namna gani ya kuliendesha jambo. Usianze kupata ufunuo ndio unaanza propager muwaamini ili onekane kwamba wewe ni wa kiroho kuliko mchungaji. Unadivize kani?
Kanisa.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Unavunja kanisa vile bila wewe kujua, na ndio maana baadaye wanaanza mimi nataka huyu pastor iko divorce, iko na hivi, anatoka, kumbe tayari aisha propage nini? Mafundisho mubami.
Amen.
Ye kutoka anatoka na tayari unafanya division. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio Branham huyo. Nakwambia ukweli. Daudi mwagano la kale tu yeye wakati alipokata kipande cha kanzu ya Sauli, sawa?
Amen.
Branham akasema alikuwa anataka, alikuwa mwali ya kukata kanisa, lakini hakufanya vile kwa sababu haikuwa wakati wake wa utawala. Tunasikia?
Amen.
Na Mungu angemhesabilia iko na hatia. Pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Branham anasema kwamba hawezi tumikishwa na Mungu kikamilifu mwiyo kanisa ambayo haiamini neno la Mungu, haiamini karama za kiroho.
Amen.
Na karama za kiroho tuko na Waefeso 4, huduma 5 ziko pale. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mimi nakwambia kwenye kidole kuko na vitu. Si ni huduma 5, si ni vidole 5.
Mm.
Branham akasema la plus grande bataille jamais livrée ni général à 5 étoiles. Si ndio Yesu?
Amen.
Huko pete ya kushinda hiyo. Na zile étoile 5 ni huduma 4 za Waefeso 4, huduma 5 za Waefeso 4, kuanzia mtume hadi kwa mwalimu.
Nne.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Mwenye anawabeba ni nani? Mwenye anawabeba kwenye mabega ni nani? Si ni Yesu? Na Branham anasema sehemu kubwa yenye nguvu ya mwanaume ni wapi?
Amen.
Mabega.
Mabegani.
Na mabega ni nini? Puissance.
Yes.
Na si ndio Isaya alisema
Amen.
l'autorité sur son épaule. Branham akasema ni kwa nini wakati wa harusi wa sherehe ya ndoa mwanamke anavaa shela? Wasikia vizuri? Na baada ya kuvaa shela anatoa shela peke yake anamvalisha mume wake. Sio kweli?
Amen.
Sio kweli?
Amen.
Branham anasema kwa sababu autorite, mamlaka ya mwanamke inaenda kwa nani?
Amen.
Kwa mume wake. Ndio maana mume wake anavalishwa ile shela kwenye mabega. Tunasikia vizuri?
Amen.
Merci Seigneur. Acha fujo. Tuko pamoja.
Amen.
Ninashuku sana rafiki mpendo kuwa Bwana angefanya kazi kikamilifu kwako kwa sababu wewe muunganika na wasioamini. Hiyo kanisa ni wasioamini, ba incrédule, hata kama ni ba frère, ni ba incrédule. Tuko tunasikia Branham.
Amen.
Nabii anasema Na Biblia ilisema msijifunge nira na wasioamini, lakini tokeni kati yao. Usikae mwiyo toka, utakufa, utaenda kuzimu. Kanisa yeyote ya ujumbe ambayo inakataza mhubiri asisimame hapa kuhubiri Injili. Unasikia vizuri? Mimi nakwambia
Yoyote.
kanisa yeyote ambayo inajiita wao wanaamini ujumbe wa Branham, kama wanafukuza mhubiri hapa na kuwekaweka kando, hiyo kanisa ni pepo. Muko mnajaa ba incredule, kuanzia mchungaji na washemasi na baba wabu na waamini na mlinzi wa kanisa, wote ni wasioamini, ni pepo. Branham. Ukiwa mwiyo kanisa, Mungu hata kutumikisha kamwe. Branham huyu. Haiko mimi, Branham. Maswali na majibu ya tarehe 28 mwezi wa 6 59 jioni. Sawa?
Amen.
Jioni. Labda alihubiri Jeffersonville, Indiana, Marekani. Branham Tabernacle. Sawa? Tuko pamoja. Labda ile frere alisemaka alikuwa Sierra Vista, alikuwa Canada, alikuwa Edmonton, Branham Tabernacle, Jeffersonville, Kentucky, Indiana. Maswali na majibu. Chezea wewe. Chezea mtoto wa Branham. Sikia huko. Sawa? Tokeni kati yao. Utoke mwiyo kundi ya bafrere ambao ni wapagani, ambao waamini karama za kiroho. Tuko pamoja?
Amen.
Utoke, mimi nakwambia ukweli, toka, utaenda kuzimu bure. Hii message inaomba unyenyekevu, eh? Unasikia vizuri?
Amen.
Batu wao wanyenyekevu wafundishwe neno, bakomae. Unasikia Branham?
Amen.
Mungu hawezi mtumikisha huyo mtu mwiyo kanisa ambayo yaamini karama za kiroho. Na anasema usikae humo, au ni wapagani. Si ndio wasioamini? Msijifunge nira na wasioamini, lakini tokeni kati yao mkajitenge, asema Bwana, ndipo nitawapokea. Unasikia vizuri eh?
Amen.
Sheru usilale. Sikia. Naamini kama unaishi mjini, sawa? Tuisha toka kanisani. Branham asema, naamini kama uko unaishi hapa mjini, uko hapa Syracuse, sawa, si ndio kanisa hii? Na wewe uko hapo unaishi Syracuse. Natoa hii ya kwetu hapa. Tuko Syracuse hapa. Si ndio mjini hapa? City. Syracuse, City. Si ndio city yetu hii ya New York?
Amen.
Naamini Branham asema, naamini kama unaishi hapa mjini. Yeye alikuwa anaongelea kule Kentucky, Jeffersonville. Na ile kanisa ambayo haiamini karama za kiroho. Sikia huko. Naamini kama unaishi mjini ambapo mna kanisa linaloamini ishara na karama za kiroho, ishara na karama za kiroho, na una vitu hivyo vikitenda kazi ndani yako. Uko nasikia Branham?
Amen.
Na narudilie. Naamini kama unaishi mjini ambapo mna kanisa linaloamini ishara na karama za kiroho na una vitu hivyo vikitenda kazi ndani yako, ningeenda kwa kanisa hilo ambamo wanaviamini. Ningeenda kwenye kanisa ambao wanafanya nini?
Baadhi
Wanaamini nini? Ishara na karama za
ya kiroho.
Unatoka mwiyo unaenda mkanisa ambaye inaamini plain evangel. Mimi nakwambia hata wawe wengi na kama wanakataa haya, toka mwiyo kanisa. Ni wapagani. Asema nabii. Unasikia?
Amen.
Eh?
Amen.
Ningeenda kwa kanisa hilo ambalo wanaviamini. Sikia, ndiposa naweza kusema jambo moja kama vile nimefanya.
Kawaida na anataka kutoa andiko. Nasikia anatoka toa andiko ya kumsapoti huyo mwenye anatoka kwenye hiyo kanisa ambayo haiamini, atampa andiko. Sikia andiko yenye alitoa. Wewe labda rafiki mpendwa, umejaribu uwezavyo kujaribu kuwafanya watu hao waamini, ulijaribu kuwafanya waamini, nao hawakufanya hivyo labda. Unasikia vizuri?
Amen.
Branham hakusema kwamba tusihubiri. Branham alisema kwamba karama ya juu kuliko yote ni kuhubiri, sio kanda. Kanda iko secondaire, iko place secondaire. Ona nabii anavyosema. Nabii anasema pwe ya kwanza ni nini? Ni kuhubiri. Hapo hubiria watu neno la Mungu, sio kuweka kanda fifo fo fo fo. Bishop naye akasema hivi, hivi, akaenda kule nilipokuwa kule porini, nikaenda kuwinda kule chakula hivi na vile. Ili fashamira. Naona nikaenda nikafanya hivi na vile. Nasikia vizuri eh? Branham hakusema uweke hii iwe kipaumbele. Unasikia vizuri?
Amen.
Sio kuweka kanda ndio kipaumbele, haiko nafasi ya kwanza. Branham alisema hakuna karama kubwa ya kiroho inayozidi mtu kuhubiri, si tu yule mhubiri ambaye anayejua namna ya kufundisha. Un prédicateur qui sait correctement enseigner la parole de Dieu. Branham alisema. Hatukuisoma hapa.
Amen.
Je vois que tu es prophète. Ndo Branham alisema hivi. Hakuna le meilleur, le plus grand don que Dieu ait jamais donné à l'humanité ou à l'église, c'est la prédication. Un prédicateur qui connaît correctement, qui connaît dispenser correctement la parole de Dieu. C'est ça le meilleur, le don le plus meilleur de tout. Wasikia vizuri?
Amen.
Kuhubiri ni karama kubwa kuliko hata kuponya wagonjwa, asema nabii. Tuwasikia vizuri? Haiko karama ya kiroho.
Amen. Ni karama.
Ukiona kanisa inakataa mie nisisimame hapa nisiwahubirie neno la Branham vile alivyosema, hiyo kanisa ni wapaga, ni wa incrédule,
Incredibile.
na usijifunge nira na jitenge nao, mie Bwana nitakupokea, na ndio maana nimekataa.
Na.
Wasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu aliko fondé kwenye neno. Nasikia Branham?
Amen.
Nabii anasema nitakupa andiko. Sikia andiko yenye Branham alitoa. Alijaribu kuwasaidia neno, wanakataa. Si ndio nabii alisema?
Amen.
Ndio sababu ya wewe kutoka mkanisa hii. Ukianza kuona mkanisa yako wanaanza kufanya vitu ambavyo haviko neno, toka. Unaenda kuwaonyesha wanakataa. Unawaonyesha unakataa, wanakataa. Toka mwiyo kanisa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Haiko division. Sawa?
Amen.
Tuko nasikia. Hiyo haijawa division. Ulizimisha mic? Eh?
Hapana kwa.
Sawa?
Amen.
Ndiposa naweza kusema jambo moja kama vile kawaida nataka kutoa andiko. Wewe labda rafiki mpendwa, umejaribu uwezavyo kujaribu kuwafanya watu hawa waamini, ulijaribu kuwafanya waamini, nao hawakufanya hivyo, labda walikataa.
Amen.
Uende ulivyowasaidia ilikuwa ni neno la kweli, lakini wamekataa. Utafanyaje? Nakupa andiko. Branham anataka kupa andiko
Andiko.
jinsi unapaswa kutembea. Sikia sasa. Basi nitakupa andiko ambalo naamini kuwa Bwana Yesu angependezwa nasi kutoa. Bwana Yesu angefanya nini? Angependezwa kufanya nini?
Kutoa.
Kuitoa.
Kutoa.
Yes. Huko unasikia nabii.
Amen.
Nitakupa andiko ambayo na Mungu mwenyewe anaisupport. Yeye inakuruhusu wewe utoke mio kani na usijiungake nabo tena. Unasikia?
Amen.
Na utafute mjini sehemu ambako kuna kanisa nzuri inayoamini ishara na karama za kiroho. Unasikia vizuri?
Amen.
Ishara zinaonekana na karama za kiroho. Waefeso 1, Waefeso 4 wanafanya
Yes.
karama tu ni ishara na miujiza.
Eh? Na kuhubiri eh?
Amen.
Mwenye anafundishaga watu kutabiri na nini, si ni Roho Mtakatifu ndani ya mhubiri? Tukiwasomea utaratibu wa nabii wa karama, si ndio mafundisho yale ya watu ambao kuna karama jinsi wanavyotakiwa kufanya? Kama huko na kunena kwa lugha, nabii kuambia wakati mhubiri anahubiri hapa, hata kama unajazwa kule usinene. Mwenye anakuambia ni visimhubiri, anakunukulia maandiko kwa sababu akasema kwamba hiyo iko danger. Wakati ukinena kwa lugha isiyojulikana na mule mko mtu ambaye haamini, si wanakujaga wageni, wanakuja kuhudhuria kanisa, wanasikia wanasema kwa hivi katika hii yule mwingine hii kaka tu kika hii chiko ule mwingine eh? Maandiko Paulo mwenyewe alisema kwamba yule mgeni kwa sababu afunzwa atawaona nyie mko na kichaha, hamkufunzwa, mko mishile. Unasikia vizuri? Kwa sababu mshile ndio mwenye anasemaga venye ajui, sio kweli?
Amen.
Sio kweli, lakini msazi anaweza akawa yuko kujalala, lakini anakuambia niko kwake, niko kwangu hapa, ale ane hapa niko kwangu, niko na furaha na kula yangu mikate, na kumbe yuko kujalala.
Kweli.
Unasikia vizuri?
Amen.
Ukimwambia toka, hiyo ni jalala eti. Mimi niko kujalala mimi, wewe ndio uko kujalala. Si ndio inakuaga hivi? Na nikae kwa kiti yangu afote, je commence la vie. Anakaa pale. Kumbe anakaa kujala, anajijua.
Jirani.
Ndio vile ule mgeni atawaona eti hawa ni wajinga. Mmekosa utaratibu. Hata kama zile lugha ni za Mungu, lakini zikikosa utaratibu tayari ni shetani. Si ndio nabii alisema? Na Paulo ndo alisisitiza. Na ndio maana akasema iwe zamu kwa zamu. Mwenye anawafundisha hivyo tayari ni mhubiri.
Mhubiri.
Utamtupa hapa wewe. Shetani wewe. Utamtupa hapa. Kaka unakuja kuvaa kaka kitoka kakoti ka $20 unakuja hapa na batoke, batoke. Ni kuweka kanda tu. Pepo. Basi nitakupa andiko ambalo naamini kuwa Bwana Yesu angependezwa nasi kutoa. Uko nasikia andiko yenye Branham alitoaga isiku na mbingu ilikubali. Na mbingu ilikubali.
Nikubali.
Sikia andiko. Kama umejaribu, kama umenena na mchungaji, unasikia Branham utaratibu eh? Unaona utaratibu wa kuongea na mtu kwa kumsaidia neno la Mungu, unasikia? Uko unasikia Branham? Unaona utaratibu, hakusema eti unaenda moja mimi natoka. Fuata utaratibu, hatua moja na nyingine. Mwendee mchungaji kwa sababu yeye ndio mkuu wa kundi. Frere, mkokote muwe awiklo, muongee kama watumishi wa Mungu.
Amen.
Mwambie frere, hivi unavyoelekea. Ona nabii anavyosema. 1 2 3. Hauwezi ukaenda hivi. Tunaamini kusikiliza kanda, lakini hiyo iko sekondari, asema nabii sitasho hii, sitasho hii. Unasikia vizuri?
Amen.
Kuhubiri ndio karama ya kwanza kuliko karama zote, na ndio maana hata Branham wakati anaanza kusema maneno ya mwisho mwisho, aliacha anaambia kanisa la Branham Tabernacle, akaambia hata na Joseph, siku moja ningependa nimuone Joseph akiwa hapa kwenye mibari akihubiri hii Biblia yangu ya kale, na mimi nikiwa kule nyuma naanza tembea na mti, naanza tembea na mti, ishakuwa mzee na zeeka, mimi na mke wangu tunakuwa tumekuwa wazee, na muona mtoto wetu anahubiri kule. Anachukua hii Biblia yangu anasomea anahubiria watu neno la Mungu.
Amen.
Leo anahubiri. Tukate ile citation eh? Adoption 5e partie mu Kifaransa na 4e partie ya Kiswahili. 5e partie iko hapa. Sawa, sikia Branham 5e partie. Je vais élever mon petit garçon au fond là-bas, Joseph. Je vais le voir derrière la chaire. Quand je pourrai prendre cette Bible, unasikia Branham? Quand je pourrai prendre cette Bible, quand j'arriverai au jour où je verrai Joseph derrière la chaire.
Akiwa nyuma ya
Mimbari.
Sawa.
Amen.
Wasikia huruma wala jao kabisa. Unasikia Branham?
Amen.
Ah, hii jumbe mimi ndio niliandika. Si adoption hii.
Mm.
Ah, mimi nilikuwaga yako hii. Mimi siazaliwa. Baba yangu hapa kingana na miaka 7. Baba yangu alizaliwa mu 57. Hii ni 60. Alihubiri mu 60 hii adoption. Baba yangu akingana na miaka 7. Mimi niko yako hivyo. Yuko kama wa pastor pale. Pastor iko na miaka ngapi? 7 au 8?
Kuna pesa kidogo afunge 7.
Eh. Baba yangu akingali kama pastor vipi? Mimi niko yako hivyo. Branham Aisha ubi? Aisha sema nikifika mahali nataka aga dunia, nataka nimuone Joseph akiwa hapa na Biblia hii ya akiwa nyuma ya miba, Tukate hii eh.
Mimbari.
Akifanya nini? Sikia Branham. Kwa nimalizie. Nairudilia tena, narudilia kando. Je vais élever mon petit garçon au fond là-bas. Ambaye alikuwa anahubiri kwa hapa, yeye Joseph alikuwa nyuma kule. Au fond là-bas, Joseph, je vais le voir derrière la chaire. Je vais le voir derrière. Nataka nimuone akiwa nyuma akisimama hapa kwenye mibari. Derrière la chaire. Quand je pourrais prendre cette Bible, wakati nitakapochukua hii Biblia, quand je pourrais prendre cette Bible, quand j'arriverai au jour où je verrai Joseph derrière la chaire, unasikia? Wakati nitakapofikia ile siku ambapo nitamwona ya Joseph anakaa hapa kwenye mibari akifanya nini? En train de prêcher, en train de prêcher. Akiwa anafanya nini? Anahubiri. Sio kuweka ka au anahubiri. Na yeye anasimama hapa. Leo tutasoma adoption, ndugu Branham ku paragrafe kaza anasomea batu mesa ndo kuhubiri, sio kucheza tu kanda kanisani na kuhubiri. En train de prêcher. Sawa. Quand j'arriverai au jour où je verrai Joseph derrière la chaire, en train de prêcher, c'est qui? Un jeune homme rempli du Saint-Esprit, point, avec l'Esprit de Dieu sur lui. Et je crois qu'il sera prophète. Nami naamini atakuwa na Nabii ni nani?
Nabii.
Si mhubiri. Kuko shida hapo. Frère, nabii alisema Joseph atakuwa prophète. Prophète c'est un prédicateur. Watu wenye wakufunzwa waone. Bafikie kuitwa nabii eti kama ni atakuwa kama baba yake. Toka pale. Atakuwa kama baba yake wapi? Un prophète c'est un prédicateur. Ni mhubiri. Pamoja?
Amen.
Le jour où je l'ai vu 6 ans avant sa naissance, vous vous rappelez, je vous ai dit qu'il allait venir. Vous vous rappelez comment je l'ai appelé? Là, près de l'autel, sans savoir ce que je disais, j'ai consacré des bébés. J'ai dit, Joseph, tu es prophète. Unasikia vizuri?
Amen.
Na unajua hiyo siku yenye alisema hivyo ni ujumbe wa roho zinazoshawishi. Ndio kwenye Branham alikuwa anamuweka wakati anabariki watoto. Unasikia eh?
Amen.
Kwa tunasikia. Kwa sababu ile ni 54. 54 ama 53 ile les esprits séducteurs ama 55. Na hii ishakuwa 60. Ndio maana nawakumbusha. Je, mnakumbuka siku ile ambayo nilikuwa nabariki watoto hapa nami nilikuwa sijui, nikatamka moja kwa moja kwamba wewe Joseph utakuwa na uko nabii. Hatuna muda tungeisoma, iko mu roho zinazoshawishi. Ndio mara ya kwanza ndugu Branham anatamka ile kama ile ya fresh ambayo ile wimbo wake. Joseph mon fils. Je anasemaga hiyo.
Tu es prophète.
Prophète Joseph, prophète Joseph,
Joseph mon fils hivyo.
Joseph mon fils, je te donne à Dieu que tu puisses être prophète Joseph. Kitu kama hicho. Joseph mon garçon kama mon fils, kitu kama hicho.
Kama mon fils.
Mon fils, eh? Unaona tena nairudilia, ha? Nataka nimuone akiwa nyuma ya mibari anafanya nini? Anahubiri, anahubiri, anahubiria watu ne pamoja. Ile andiko anataka itoa sasa Branham. Sawa? Ushasaidia watu. Kama umejaribu, kama umenena na mtu, unaona utaratibu, msaidie. Mtu hawezi jua yote. Hata niko hapa sijui yote. Unasikia vizuri? Ni kidogo kidogo. Unaenda kumuona, munaongea, unamuonyesha maandiko. Frere, ona Branham anachosema, ona 1 2 3. Hata huyu mwenye anaenda atangaza kanda, yeye mwenyewe baba yake aliacha, Roho Mtakatifu aliacha anamwambia kama awe na ubii. Sikia 1 2 3. Hapana frere. Akikatala saa kuko shida, kuko vita. Branham alisema, Yesu ndo alisema, sehemu ambayo mnakwenda msipokaribishwa mfanye nini? Mkungute nguo zenu na miguu nini na nini hadi muondoke. La où vous n'êtes pas les bienvenus. Wewe unaenda kumsaidia, sio lazima akubali. Unasikia vizuri eh? Lakini unaenda msaidia kulingana na neno. Kwa sababu kukubali ni swala ya mtu. Mungu kama iko ndani yake, kwa sababu kilindi uta kili. Hakuna mwenye iko na neno akatae neno lingine. Haikuaji. Unasikia vizuri? Kuna jambo fulani ambalo analishikilia pale ambalo aliko na hakukuagi kweli mbili. Unasikia vizuri? Hakuna kweli mbili. Sikia nabii. Kama umejaribu, kama umenena na mchungaji, unasikia nabii? Kama umeongea na watu mbalimbali, unasikia? Na watu mbalimbali nao wamelipuuza kabisa na hawaliamini. Haya ndiyo Yesu aliyosema katika Mathayo 7 sura ya 7, Mathayo 7 na mstari wa 6. Sawa? Yesu alisema hivi kuhusu mambo kama hayo. Unasikia mchungaji unapomwonyesha neno la Mungu na akalikataa, mchukulie Mathayo sura ya 7 na mstari wa 6. Yesu alisema aje? Sikia. Tunawapelekea neno. Tunaenda saidia mchungaji neno. Msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Nasikia nabii? Iko naeleweka vizuri? Msiwape mbwa kilicho kitakatifu. Yaani huyu mchungaji mwenye na waamini wake wanaokataa neno ni imbwa. Iko declaration forte hii, eh? Ni imbwa. Tena ni nguru, ni nguru. Haiko mie, ni Frère Branham. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 6. Haikueleweke hii swali? Ndugu Branham, ndugu Billy, je, Mungu anaweza akalitumikisha mkanisa ambayo haiamini ishara na karama za kiroho? Unasikia vizuri? Msiwape mbwa kilicho, wewe unawapelekea neno takatifu kwenye kuko imbwa, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Tena wao ni nguru, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao wakageuka na kuwararua. Tena wanaanza kukurarua, watakuua. Sio kweli? Branham alisema kuua ni nini? Ni hadi kisu. Ukinenea ndugu yako mabaya tu kwa ajili ya kuharibisha sifa zake, unamuua. Unasikia vizuri? Kuua sio hadi Wana frère Mboto anaanza jiona hivi na vile, anajifikiria kwamba yeye ndo anajua neno, anafanya yeye ndo kumhubiri sana, buyuwai na buyuwai na buyuwai. Sawa? Unaenda una propage. Kwanza yeye wakati alifanya hivi, alifanya hivi hapa Syracuse, akafanya moja mbili tatu. Una propage hiyo, unauana. Tunasikia vizuri? Uko nguruwe tena uko mbwa, unararua mwenzako. Asema na Branham alisema nitawapa andiko sahihi ambayo inaambatana na hiyo swala ya wewe kwenda kusaidia mchungaji wakati iko kinyume ya neno au kama hataki kuishi neno lote. Unasikia vizuri? Sikia, sikia citation ya mwisho 42. Sawa? Na tunamalizia hapo. Ibada yetu inaishia hapo. Sio kisi Mungu alipenda, sijui. 42 nasema hivi. Kwa hivyo conclusion sasa. Anahitimisha Branham. Bwana mimi nihitimishe hapo. Navuta vyote. Vyote. Conclusion. Sawa?
Mm.
Conclusion, unaona maana ya conclusion?
Mm.
Kufafanua vizuri. Yaani ukisema maneno ya mingi sana. Sasa unaweka muya kidogo ile yote ya mingi vile unaiweka mkitu hiki, zile zote detail ambayo litoatoa zile unakiweka mkitu hiki kimoja, ile hata mtu mwenye atakiona, hata mtoto mdogo aelewe ni kitu fulani, kitu fulani. Ndio maana ya conclusion. Afere vile watu mia sasa washaamua vile uamuzi wa
Mm.
huyu dada ambao uko unapenda kumuoa anakuaga na tabia ya hivi na hivi na vile, lakini uamuzi ni wa kwako. Unasemaje? Mimi japokuwa iko na hivyo, kwa sababu hakuna ambaye anakamilika hapa duniani, mie nakubali nitamuoa, mie nakubali nitaolewa naye. Unasikia huko eh? Ndo
Ndio conclusion hiyo.
kwa conclusion.
Ndio hiyo.
Si ndo na conclure na décider.
Sasa ndio iko tofauti na conclusion.
Ulikuwa unaelewa conclusion yake?
Hiyo huyo mwenye ako naamua kuoa, hiyo ako na chaguo, hiyo sio hakuna conclusion.
Eh?
Hiyo mfano unasema hapo iko conclusion, hiyo ni anaamua tu.
Si ndo hivi?
Mm.
Si uamuzi, si ndo decision?
Eh.
Eh.
Sio conclusion.
Conclusion ni aje sasa?
Conclusion yetu hiyo ya huyo mfano nilitoa hapo. Huyu yeye anaamua, ashaambiliwa vyote lakini aliamua.
Eh. Eh.
Hiyo tofauti na hiyo unataka kusema conclusion.
Si ndio vile unauliza sasa conclusion ni aje?
Ni hivyo ulikuwa unasema mbele.
Eh?
Hivyo ulikuwa unasema mbele.
Nilikuwa nasema mbele.
Ulikuwa unaimaanisha mbele ndio conclusion.
Kumaanisha aje?
Unaweza sema vitu vya mingi lakini unasema kwa ufupi ni hivi.
Eh. Eh.
Ndio conclusion.
Si ndio hivi? Si hata muchumba si biko eko. Si muchumba biko eko.
Mm. Wewe unataka kumaanisha kuamua, unataka kutia kuamua iko na pamoja na hiyo hapo.
Eh.
Uko na yote ni neno moja.
Conclusion na decision ni maneno mawili tofauti aje?
Eh. Eh. Ni maneno mawili tofauti.
Conclure jambo ni aje? Si kushikilia. Unaposikia conclusion ya jambo fulani ni hitimisho.
Eh, si.
Parcours zote ambazo zimezifanya unafika kwenye neno la mwisho, ndo conclusion. Yale yote ambayo uliyafanya fanya kule unakuja kuyaweka mkakitu kamoja, ndo conclusion.
Eh.
Na hata muchumba ndo jinsi inakuaga. Terme ambayo inakusumbua wewe ni conclusion na decision ndo yenye inakusumbua. Hawezi ukafanya kitu kama una conclusion ama una decision, hawezi ukafanya hiyo kitu. Ndo ile hata ya uchumba unafanya madetaye, unaangalia kwa na binti kama anaishi maisha gani, ana tabia gani, ndo kama hii iko hapo.
Kwa sababu ndio yenye walimuuliza Branham, mie niko mkanisa ambayo anampa madétails, wanahubiri neno lakini hawaamini karama za kiroho. Mwile neno ambao wanahubiri mwile kanisa, karama za kiroho hawaziamini. Je, Mungu kama Mungu amenipa mie karama ya kiroho au kama amenipa huduma, je, Mungu anaweza akanitumikisha mwiyo kanisa ambayo haiamini karama za kiroho? Sio kwamba mwiyo kanisa wahubiri, wanahubiri lakini hawaamini neno lote. Tunasikia? Hawaamini neno lote. Wanaamini sehemu nyingine, sehemu wanakataa. Ndio akamuuliza Branham, hiyo kanisa kweli, je, Mungu anaweza akanitumikisha kikamilifu? Kanisa ambalo aliamini karama za kiroho? Ndio nabii anamwambia hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Ndio anaanza kumtajia sasa, 1 2 3, 1 2 3, 1 2 3, 1 2. Na andiko ikasema hivi, ukiwapelekea nguruwe na imbwa chakula hivi na vile watakiharibisha na watakurarua. Anampa kwanza madeni, kisha ndo anamwambia hivi, kwa hivyo sasa, kulingana na haya yote ambayo nimekuambia haya yote na kisi wewe ulikuwa unauliza haya yote ambayo umetembea tembea, kwa kuconclure sasa neno la mwisho kwa yale yote ambayo ulikuwa unaongelea ama yenye yote nilikuonyesha na maandiko yote, na hata kwa mwanaume kwa mwanamke inakuaga conclusion ndo decision. Conclusion, unachukua neno moja yenye utashikilia. Conclusion unahitimisha, yani kwa mfano unaandika barua, unaandika, unaandika, baadaye unapiga signature. Hii signature hii ndio inaeleza haya yote kwamba ni ya kweli. Kwa maneno mengine, hii signature hii ndo muhuri ambao unahakikisha haya yote yenye uliyasema humu. Na ndio maana mwanadamu naye wakati anapokuwa katika hali au mwanaume anapokuwa katika hali ya uchumba na nini, na yeye anafanya madétails kushoto kulia, anasikia mazuri na mabaya. Kisha yeye anakuja kukaa chini, anatafakari, anatafakari, nitafanya nimchukue hivi hivi ama nifanyeje? Ndio anafanya conclusion. Kwa maneno mengine, anachukua decision, anachukua uamuzi. Yaani uamuzi ni kukubaliana na matokeo ambayo uliyaona wakati ulikuwa unayashughulikia yale mambo yako ambayo ulikuwa unatafuta. Tunasikia? Sikia nabii. Twende tumalize. Kwa hivyo si ndio alimuuliza? Sikia sasa conclusion. Na conclusion yenye anasema hapa tena iko mzile detail. Tunasikia? Conclusion ambayo anatoa hapa ndugu Branham. Tena iko kwenye zile jibu ambayo alikuwa anamjibia huyu mwenye aliuliza hii swali. Na ndio ili inakuaga hata katika uchumba. Yale yote ambayo umeyasikia kwamba kwa wanakuwa ni wachawi, wao wanakuaga ni fueli, wanakuaga hivi na vile. Lakini wewe unakuja maliriko na fueli mimi nampe ile fueli inabakia mule mule. Unasikia? Unakubali kubeba ule mzigo wote. Kwa sababu swali ambayo walikuwa namuuliza ndugu Branham afafanue vizuri kama mtu anaweza akakaa kwenye kanisa ambalo aliamini neno lote au kanisa ambalo aliamini karama za kiroho. Je, mtu anaweza akakaa kwenye hiyo kanisa na kama iko na karama ama iko na huduma akahudumia kwenye hiyo kanisa ambayo haiamini hizo karama za kiroho? Je, Mungu anaweza kumtumikisha kikamilifu? Branham alianza kusema ninashuku sana jambo hili. Anadute, anashakia kwamba Mungu hawezi akakutumikisha kikamilifu. Akaanza toa madevelopment, madetail yote anaanza toa na kuelezea na kumaanisha kila kitu. Processes akaanza kuzitoa mule. Nenda kwanza uone mchungaji, muonyeshe ile neno ambayo unakwenda kumuonyesha. Nasikia, si ndio tulisoma hapo? Na baadaye kufanya hivyo vyote ndio anakuja kumalizia sasa. Kwa hivyo Siamini kuwa ningeshiriki na kusanyiko ambalo aliamini injili nzima ya Bwana Yesu Kristo. Hakuisema huku, aya za huku nyuma hakuisema. Hakusema ninashuku. Ninashuku kwamba Mungu anaweza kukutumikisha kwenye hiyo kanisa kikamilifu. Hawezi, kwa maneno mengine. Akamalizia kwamba na hata kushiriki kwenye hiyo kanisa siwezi kushiriki kwa sababu aliamini injili yote ya Yesu Kristo. Unasikia? Imekuchanganya conclusion na decision, eh? Eh? Tutakuja kuidiscuss baadaye. Kwa hivyo siamini kuwa ningeshiriki na kusanyiko ambalo aliamini injili nzima ya Bwana Yesu Kristo. Kuamini kuwa yeye ni yeye yule jana, kuamini kuwa ni yeye yule jana, leo na hata milele. Niketipo katika kusanyiko na kumuona yeye akitenda kazi na kufanya kama tu vile alivyosema angetenda, naamini ningejisikia tu kama nina haki ya kuwaambia watu watoke kati ya mambo kama hayo na kujipatia kanisa nzuri linalohubiri maandiko yote na kuyaamini. Unasikia Branham? Nitaenda mwile kanisa na kuambia wote bato, haiko division. Tunasikia Branham? Hiyo haiko division. Unasikia conclusion? Kwa hivyo siamini kuwa ningeshiriki na kusanyiko ambalo aliamini injili nzima ya Bwana Yesu Kristo. Unasikia vizuri? Na sio hiyo tu. Na kama ingewezekana ningeenda kuambia nao waamini wote watoke kwenye hiyo kanisa. Watoke. Wanapoteza muda. Na Bwana bariki hao machache. Branham. Sawa? Eh? Pamoja? Branham. Simama.